Tusaidia, umetutendea mambo makubwa. Tunakushukuru sana Mungu.
Huu ni mwendelezo wa taarifa kutokea katika mahakama ya hakimu mkazi Moshi, ambapo leo Aprili 5 mwaka 2023, siku ambayo aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai mkoani Kilimanjaro Lengai Ole Sabaya ameachiwa huru. Taarifa ya kwanza tayari tumeshairusha kupitia Daily News Digital, lakini pia kupitia HabariLeo_TZ pale Instagram, ambapo imefafanua vizuri maelezo ya Lengai Ole Sabaya kuachiwa huru. Swali ni je, Lengai Ole Sabaya ameachiwa huru? Huyu alikuwa ni mwanasiasa. Je, kitendo hiki cha kuachiwa huru kwa makubaliano nje ya mahakama kinamwathiri Lengai Ole Sabaya katika shughuli zake za kijamii, kisiasa na kiuchumi? Moses Mahuna ni wakili wake, anatanabaisha hayo vyema. Mimi ni Apollo Benjamin Kiiti, hiki ni kituo pendwa zaidi katika maudhui yake. Huyu hapa ni wakili kinara wa upande wa Lengai Ole Sabaya aliyesimama na Sabaya kuanzia mwanzo wa kesi zake mpaka mwisho wa kesi zake katika siku ya leo na mwendelezo wa rufaa zake, ambapo tunamuona yupo katika kesi hiyo akitanabaisha msingi na kile kilichojiri katika siku ya leo, pamoja na kujibu swali la msingi la je, Lengai Ole Sabaya atarudi katika shughuli zake ambazo alikuwa anazifanya awali?
Ni kwamba ile kesi namba 2 ya uhujumu uchumi 2022 ilikuwa inakuja, ambayo ilikuwa imemkabili Lengai Ole Sabaya, ambapo awali wenzake walifanya plea bargaining na wao walishatoka, kwa hiyo akabaki yeye peke yake. Lakini hapa katikati alijaribu kufanya jitihada za kufanya plea bargaining kwa maana ya kujaribu kukiri kosa na kuona adhabu mbadala, na jitihada hizo zilifanikiwa kwa sababu alipata kibali cha DPP na DPP alikubali, kwa makubaliano hayo yalifanyika. Kwa hiyo leo kesi ikaja mahakamani. Kesi ilipokuja mahakamani leo, ilichofanyika kwa upande wa DPP kwa maana ya waendesha mashtaka, waliondoa lile shtaka la uhujumu uchumi ambalo ni shtaka namba 2 la 2022, na hivyo wakamfungulia mashtaka mengine ambayo ni yanatokana na criminal case namba 32 ya 2023 ambayo yalifailiwa leo. Kwa hiyo katika mashtaka yale mapya ambayo Lengai Ole Sabaya alishtakiwa nayo, alishtakiwa na makosa mawili ambayo ilikuwa kosa la kujitwalia madaraka na kosa lingine lilikuwa kula njama kuzuia utendaji wa haki. Na alichokifanya kwa makosa yote hayo mawili, alikiri makosa yote mawili, na baada ya kukiri mahakama ikampatia adhabu. Hivyo kutokana na kwamba hakuwa na rekodi zozote za makosa yoyote ya nyuma aliyowahi kuyafanya na kutiwa hatiani, adhabu ambayo mahakama imempatia leo ni kumpatia adhabu ya kutokutenda, kumwachia na kumwamrisha asitende kosa ndani ya kipindi cha mwaka mmoja. Kwa hiyo amepewa kitu ambacho kisheria tunakiita conditional discharge. Kwa hiyo ameachiwa huru.
Kwenye maelezo ambayo uliyatoa kama sehemu ya kuiomba mahakama kabla haijatoa adhabu yake, ulieleza kwamba alitumikia nchi lakini pia bado ana nafasi ya kuitumikia nchi. Huyu tunafahamu ni mwanasiasa. Kutokana na namna ambavyo hukumu hii imetoka, bado ana nafasi ya kurudi kwenye ulingo wa siasa, kuwa kiongozi, kuchagua, kuchaguliwa.
Haki yake ya kushiriki kwenye siasa bado ipo. Makosa haya hayamzui kwa ibara ile ya 67 ya katiba, ibara ndogo ya pili C na D haimzui, na hata sheria yenyewe ya uchaguzi kwa maana ya ile kifungu kile cha 36 hakimzui. Kwa hiyo makosa haya hayamzui kufanya shughuli zake za siasa.
Sawa, wanaomfuatilia labda nyinyi ndio mawakili wake, tumewaona Arusha, tumewaona hapa Moshi. Kuna kesi nyingine yoyote ambayo labda inaendelea au ndo leo mwisho wa kesi zake zote?
Kwa sasa Sabaya ana kesi mbili ambazo zinaendelea kwa maana ya rufaa, kwa sababu hizo kesi zote zinazoendelea kwenye mahakama kuu na mahakama ya rufaa haziendelei. Ni nia DPP ana nia, ametoa nia ya kukata rufaa ambayo iko mahakama ya rufaa, na pia kuna marejeo ya maamuzi ya kesi iliyokuwepo mahakama kuu ambayo ilikuwa imekatiwa rufaa na DPP kupinga kuachiliwa kwa Sabaya kwa ile kesi namba 27 ya 2021 ya uhujumu uchumi. Kwa hiyo kwa sasa mashtaka au kesi zilizoko mahakamani zinahusu tu rufaa ambazo zimeletwa na DPP, lakini hakuna mashtaka yoyote wala rekodi yoyote ya yeye kufungwa au kutiwa hatiani, achilia hii ya leo.
Leo kwa kufanya ambayo ameadhibiwa nayo sheria.
Plea bargain.
Leo ameadhibiwa na kile kifungu cha 38 cha sheria ya adhabu kwa maana ya Penal Code, lakini kifungu hicho kimesomwa pamoja na ile kifungu cha 194 D ambacho kinakuwa na subsection pale kana subsection 6 ambacho chenyewe kinazingatia pia mkataba wa maridhiano ambao amefanya na ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya jinai.